Leo tuna jambo ambalo tunalizungumza kidogo ambalo tumeona lina trend kwenye mitandao ya kijamii, umeona bana, na comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah, yes.
Sasa tukasema so case bana, tudondoke nacho, tukueleza kitu gani ambacho kilikuwa kina happen, na hii ni kuhusiana na kauli ambayo ilionekana imetolewa na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Ommy Dimpoz, umeona bana, walikuwa wanne,
Of course walikuwa kama wanne katika ile video
Yes.
alikuwa Juma Jux, alikuwa Mario pia pale.
ambayo ili trend by the way. Na of course yeah. Umezungumza hapo Dizo ya kwamba ile video ili trend. Haikutrend kwa kwamba wale wasanii kuwa pamoja, hapana. Ni aina ya kauli ambazo walizizungumza kuelekea kwenye jamii au taswira ya watu, unaelewa?
Ya ambazo alizungumza.
So
Okay,
Yeah, mhm.
kila mmoja amekuwa ana aina yake ya mtazamo kuhusiana kile ambacho kilitokea, unaelewa?
mtazamo. Okay,
Mhm.
Na issue kubwa ambayo naizungumzia ni issue ya vijana kufanya nini bana?
kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Kufanya kazi. Sasa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa labda wao wanaona kwamba issue ya ufanyaji wa kazi kwa mtu anavyotafsiri ya kwamba hakuna ambaye amekataa kufanya
Mhm.
Kazi,
kazi.
Kazi.
Imagine labda mazingira yanapelekea baadhi ya watu kukosa kazi,
kukosa kazi.
Mhm.
nikimaanisha kwamba labda unajua kuna ile ya kwamba watu wanategemea kupata ajira, kuajiriwa ima serikalini au sekta binafsi, ndivyo?
Sekta binafsi.
Yeah.
And then kuna ile ya kwamba unakuta mtu anafikiri kujiajiri mwenyewe, si ndivyo? So
Mhm.
Oh yeah.
kuna issue ya mazingira, kuna issue ya kuwezeshwa, nikamaanisha kwamba mitaji na nini, na hii inatokana na kwa mujibu wa namna jinsi ambavyo mtu anatafsiri issue ya ufanyaji wa kazi au kujiajiri au kuajiriwa, unaelewa?
Okay.
Yeah.
Ya sasa bado nimeona comment za watu wengi wakiwa wanashusha nondo sana
Na kuna baadhi
Kila mtu anazungumza la kwake,
kukosoa kilichoweza kuzungumzwa na msanii mwenyewe, and
pia, yeah.
lakini kuna watu ambao wanaungana na Diamond
then wanaungana naye.
Na kile
Yeah.
lakini kwamba kazi ni muhimu, mtu
alichokisema, yeah, wapo.
Yeah.
Mhm.
kufanya kazi, umeona bana, ili uweze pia hata kufanikiwa na kutoka sehemu ambapo ulipo, bana, kazi ni muhimu. Lakini ambacho watu wanakosoa ni unajua kuchanganya lugha ya kali ama lugha chafu kwenye kitu ambacho kinawafikia watu ndio kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kuona kama huyu jamani kioo cha jamii, alafu kuna vitu ambavyo ameviaddress ambavyo kidogo haviko sawa kwenye jamii, kwa sababu kumbuka pia kwamba hata video ile haitazami tu mtu ambaye anamiliki smartphone mwenyewe,
Mhm. Yeah. Mhm.
Hapana.
umeona bana, labda ni mtu mzima mwenye umri ambao ni mkubwa kidogo, lakini sometimes sasa hivi hata nimeona kuna wazazi nao wanakuwa wanawaachia watoto simu, unajua ukitapita TikTok kule mtu anaweza akakutana nayo ile kitu afu kaona kwamba huyu jamaa kafanya kitu kama hiki, kidogo inakuwa sio nzuri.
Yeah. Mhm. Ishu ya kumotivate watu wafanye kazi, watu wapambane, ilikuwa ni ishu nzuri sana. Lakini nadhani kitu ambacho kilileta utofauti ni lugha ambayo aliitumia.
Oh yeah.
Kumotivate watu wafanye kazi is all good na kila kitu, kwa sababu watu wanatamani kupambana na kila kitu. Lakini kuambia watu kwa ile lugha ambayo ameitumia kidogo ndio ilikuwa kali, watu wakaona kama sio sawa, kwa nini atumie lugha hii? Unamotivate sawa, lakini kuna lugha ambayo anaitumia sio nzuri. Na baada ya kauli yake pia niliona akiwataka watu wafanye kazi, waache kulilia serikali.
Okay.
Pia nimeona amekuja na ujumbe mwingine na mambo mengine kuwa watu wanapaswa kupambania maisha yao, kwani amna mtu ataamka wewe apambanie ndoto zako. Lazima wewe upambane, ufuate maisha yako na nini.
Okay.
Lakini lugha ambayo kidogo alitumia pale tufanye kazi, lakini ile lugha ya mwisho kidogo ilikuwa inaleta ukakasi fulani hivi. Yeah.
Na unajua kwamba hii sasa imekuja kwenye issue ya achia mbali ya lugha, tafsiri ya kitu chenyewe.
Mhm.
Unajua kwamba unaweza ukaongea hata lugha ya kawaida lakini tafsiri yake ikawa ni tofauti na kile ambacho kipo, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa kuna kile ambacho unaweza kuzungumza kama utani lakini watu wakakichukulia ni serious kwenye maisha ya kawaida.
Ni serious,
So hivyo nakumbuka kuna ile story pia hivi majuzi imetokea pale Dodoma, kama unakumbuka yule jamaa alikuwa anaiba nini?
Hizi mbao ambazo zinatumika
Anaiba mbao
Zimbao.
kusimamisha mabango.
mabango. Yule jamaa unajua alivyokuwa anazungumza kitu cha kawaida sana, yani bana hata nyinyi mkinikamata, mkinifunga ni sawa,
Mhm.
It's okay.
unaelewa? Sasa mimi sina kazi, hii ndio naona option ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kufanya.
Ya kufanya kazi, unaelewa?
Lakini niliona pia comments za watu wakilalamikia kwamba unakuta mimi ni msomi, nimesoma na elimu nzuri na kila kitu, lakini sijapata kazi.
Ya
Nipata kazi.
Nimeenda interview karibia 4 au 5 lakini sina kazi. Napambana vipi?
Oh yeah. Da, noma sana. Na nakumbuka pia kipindi ambacho cha nyuma kidogo TBT aliachaga kazi yake ambayo ilikuwa inaitwa Nikae Kimya.
Mhm. Yeah.
Umeona bana, kama uliwahi kuisikiliza ile kazi ya Nasib, ilikuwa ni Aprili 8 mwaka 2017.
Mhm.
Diamond aliachia kazi yake hii ambayo ilikuwa inaitwa Acha Nikae Kimya. So ndani yake ya wimbo huu anasema kwamba mama ananiambia Nasibu, mimi ni mtu mzima, Na we ndio nakutegemea. Yaliyotokea jaribu kupiga kimya, usidiriki pia kuongea. Umeona bana?
Mhm.
Na ni kipindi kulikuwa na ilikuwa ni milio mingi kuhusu kuvamiwa kwa Pause, umeona bana, Radio Pause.
Yeah.
Lakini pia alichokiongea mwamba ni mawazo ambayo yalikuwa ni mazuri, ila nyakati tu ndo ambazo zilikuwa changamoto. So nadhani angekaa kimya pia kama ngoma yake ilivyo. Umeona bana, kwa kipindi hiki kipoe kwanza.
Yeah.
So kipindi anaachia wimbo huu pia alisisitiza pia watu waweze pia kufanya kazi, umeona bana, waache pia kujadili vyeti, lakini pia ina maana imekuwa kauli yake, ila nyakati ndio changamoto au vipi? Huyu inaonekanaje? So licha pia ya kipindi kile ambacho alizungumza na kukosolewa vivyo hivyo pia na akavuka pia, umeona bana eh?
Mhm.
So kikatili kwenye jambo ambalo liliweza kutokea. Nazungumzia kwa George Washington, ilikuwa ni harakati zake, ilikuwa ni mwaka 1770 hivi, umeona bana eh?
Mhm.
Mhm.
Yes, so hivyo ndivyo ambavyo vilitokea, lakini siasa ndo maisha ambayo inaamua uishi vipi na wanaonufaika vipi pia na haya ambayo yanakuwa yanatokea, umeona bana eh? So tumekusogeza hiyo leo kwenye Satellite Burudani Darasa
The Satellite Burudani Darasa. Maoni yako
Yes.
kulingana pia na kauli ile ambayo alizungumza, mtazamo wako pia ni upi?
pia ni yapi? Mhm.
Unaweza pia ukashare na sisi kupitia 0755006705. Dakika ni 59.